Hardware ni duka la vifaa vya ujenzi vya aina mbalimbali kama vile mabati ya kuwezekea, tiles aina na saizi zote, shower tubs, air condition, water pumps pamoja na vifaa vingine vingi vya ujenzi kutoka China, India na Uturuki. Jamali Hardware linapatikana Miti Ulaya Zanzibar na ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Jamali Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0772 11 30 30 au 0772 20 11 65. Nyote mnakaribishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, karibu katika sehemu nyingine ya makala zetu. Tupo bado katika kisiwa cha Pemba na hapa ni katika eneo la Tanga. Tanga ni moja kati ya vijiji ambavyo vinapatikana katika wilaya ya Mkoani katika mkoa wa Kusini Pemba, na kama utakumbuka uliona wakazi wa hapa wakieleza changamoto zao mbalimbali ambazo wanazopitia, uduni wa maisha na ugumu hasa wa maisha. Na Alfatah TV Online baada ya kuona ile klipu kwenye mitandao ya kijamii tulifika hapa tukathibitisha tuliyoyaona kwenye klipu zile, na kufika kwa Alfatah TV hapa imekuwa sababu kubwa sasa ya mfanya biashara mashuhuri hapa visiwani Zanzibar, Said Nasir Bopar, naye ameweza kufika hapa, na sio kufika tu, amekuja kushuhudia hali za maisha ya watu na ameweza kutoa huduma ya chakula kwa wakaazi wa eneo lote hili na maeneo jirani. Kwa kweli wananchi wa hapa wamefurahi sana, na kwa kweli kila unayemwona ana uso wa bashasha na shauku ya kutaka kutoa neno la shukrani kupitia Alfatah TV Online.
Sisi tunashukuru kwa niaba ya kijiji, tunashukuru sana kwa kutuletea msaada huu na kutuletea kwa muda mwafaka, muda ambao tulioutaka wa mwezi wa Ramadhani, na akatuletea kwa mwezi huu wa Ramadhani. Twashukuru na twamwombea kila la kheri inshallah, azidi kumfanikisha katika mambo yake, na kesho akhera inshallah amfufue katika kivuli cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twamuomba hilo Mwenyezi Mungu atutakabalie dua zetu, na tumefurahi sana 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 inshallah, tunatakia kila la kheri.
Naomba Mungu asalimu salama wenye kutoa sadaka zao, wenye kutupasie, watupe safari njema, wakatupe malazi mema, awanulie kiunza na mchanga nzito, awasalimu salama na safari tuelekeayo, wake na waume.
Amin. Amin. Na
Mungu ampe umuri zaidi, kantukumbuka mwaka huu na mwakani na mwakani tena.
Waliotoa misaada hii, Mwenyezi Mungu uwalipe fadhila zilizokuwa kubwa sana leo na kesho.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu nawashukuru nyie mliokuwa mmepewa ulwa ni ala mkatuletea sadaka hii. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunaambieni asanteni sana, na wala msichoke kuja kutusaidia sie. Itatusaidia sana. Kwa mfano mule mna mafuta ile atatusaidia, mna sabuni tutapata kuoshea watoto, mna dawa za miswaki, mna mchele utapata daku. Kwa hivyo tumefurahi.
bado tunaendelea kupata darasa kwa mfanya biashara huyu ambaye kama unavyoona anatoa mali yake, lakini pia sio kutoa mali tu, kusimamia na kuweza kujitwika mapolo na mapolo ya vyakula kwenye mabega yake kwa lengo la kwenda kuisaidia jamii. Pia tumepata shauku tena Alfatah TV Online tuzungumze naye sasa baada ya kufika hapa Tanga, nini shauku yake baada ya kuona wananchi wote wameweza kupata msaada hapa.
Furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu kuona hizi nyuso zote zina furaha, na sio Tanga tu, tumeenda Tanga nafikiri Mjimbini mpaka Kangani, tumeelekea vijiji vyote vitatu, sio kimoja. Kwa hivyo alhamdulillah, nahisi wananchi wote wamefurahi, ndugu zetu wa Kiislamu wamefurahi. Kwa hiyo mimi nimefurahi zaidi, kwa sababu yule anayetoa pia anafurahi zaidi, lakini huwezi kujua mpaka uwe mtu unafahamu nini maana ya kutoa. Kwa kweli alhamdulillah, nimefarajika sana. Wallahi mimi nawaomba ndugu zangu wafanyabiashara, tutoeni sadaka, tutoeni zaka, tuwasaidie ndugu zetu. Ya rating alikuwa tunatoa hasa inavyotakiwa, basi asilimia kubwa ingekuwa ndugu zetu wa Kiislamu hawana dhiki kabisa, na hasa kwa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu inasikitisha, unaweza kufika sometime ukakaa unalia ukaona ndugu zako vipi walivyokuwa na dhiki, wewe unachokila kitu, ndugu yako hata futari siku moja hana. Ni kitu kikubwa sana.
Sheikh Saidi, Kuna baadhi ya watu walikuwa wanauliza maswali na ningependa kwa kweli tulitolee ufafanuzi. Wanauliza hii tunaotoa ni zaka au ni sadaka?
La, hii ninaotoa ni sadaka. Hela ninaotoa ndio zaka, lakini hii yote ni sadaka.
Naam, mtazamaji wa Alfatah TV Online, tupo Tanga hapa na bila shaka umeweza kuwasikia wananchi wa hapa, lakini hususan umeweza kumsikia Sheikh Bopar akihimiza pia wafanya biashara watoe zaka, lakini pia sadaka kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii ambazo wanaishi ndani yake. Na baadhi ya watu mlikuwa mnauliza, je, hii ni sadaka au ni zaka? Lakini ameweza kulitolea ufafanuzi. Kwa kweli tunamshukuru sana, na sisi Alfatah TV Online changamoto ambayo tumeionyesha basi ametuunga mkono na amekuja kuwafariji wananchi wa hapa. Lengo la Alfatah TV Online ni kugusa maisha yako kwa namna moja ama nyingine, na kuja watu kama hawa au baadhi ya viongozi wa serikali wanapofuatilia Alfatah TV wanagundua changamoto za jamii, wanakwenda katika maeneo ya changamoto. Hili hasa ndio lengo letu, kuona wale ambao wamekosa faraja au wamekosa huduma kupitia Alfatah TV Online, basi siku ya siku mambo yao yanakuwa vizuri. Endeleeni kuitumia Alfatah TV Online ili msikike na matatizo yenu yasikike na yajulikane na hatimaye kuweza kufanyiwa kazi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikitoa taarifa hizi moja kwa moja kutoka katika eneo la Tanga Mjimbini, Pemba.
Kuna tofauti kubwa kati ya vifaa na vifaa bora. Sasa ili upate vifaa bora vya ujenzi, tembelea Faircell Hardware, Chake Chake, njia ya Tibirinzi kisiwani Pemba, ukajipatie mabati aina zote ya kuwezekea, shower tubs bora na za kisasa, tiles imara na za kupendeza, water pumps bora na za kisasa, air condition madhubuti aina zote, pamoja na vifaa vingine mbalimbali na bidhaa bora kutoka Uturuki na China katika vifaa vya ujenzi. Kumbuka, Faircell Hardware ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Faircell Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0777660690. Chake Chake, njia ya Tibirinzi kisiwani Pemba. Nyote mnakaribishwa.